Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, Jackson hapa. Ladies and gentlemen, najua mmeningojea sana niwatolee part 5 hii story ya Ibrah mwenye aliuawa Dubai na marafiki zake. Ladies and gentlemen, najua hii wiki kumekuwa na mambo mengi. Hii wiki imeisha, kumekuwa na mambo mingi. Baba Mona alikuwa anazikwa, kulikuwa na maandamano, Justice for Jeff, huyu kijana mwenye aliuawa na DJ Fatso. So hii ni mambo imefanya paka nikadileisha hii story, unaona? Lakini unajua mimi ni ule ule, lazima tuweze kufichua yale maovu ambayo Wakenya wanafanyia wenzao, unaona? Kwa sababu hii ni story nimeonelea, ni lazima muweze kujua wale watu wenye tunaishi na wao. Wakenya wenye wako kwa hii dunia, Wale wenye tunaita marafiki, lazima uweze kujua marafiki ni nani. Usikuwe tunakaa na watu na labda hao watu ndio wanakukula. Sijui kama mnanipata Wakenya. Ni uchungu sana, ni uchungu sana wakati wewe unakula na watu, unafanya na watu biashara, unafanya paka mapenzi na watu, unawakula bila kujali mtu yoyote, alafu mtu anafika mahali anakuchinja tu, anakuchinja tu kama kuku sababu ya 800, analipa mtu 800, Manigeria wanalipa 800. Ah, hii ni story nilisikia mpaka nikasikia vibaya sana. Alafu wale watu wenye wameua wako, na hii video nataka inafuata next. Video yenye inafuata next ya hii, nataka muone wale wanawake venye Ibrah walifanyia Ibrah, wanakanyaga damu. Alafu ile video yenye inafuata hiyo sasa, hao wanawake baada ya kuua Ibrah walienda kwa party, sijui ni birthday ama ni nini, walienda kusherekea. Nataka muone hao wanawake. Oh my God. Oh my God, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Twende kazi, Jackson hapa. For those hawakuonanga video ya Ibrah akikata roho, ndio hii video nimeiweka black and white ndio isilete shida juu hii room imejaa damu kila mahali ladies and gentlemen. Hawa wasichana wako kwa hii room wenye wanarekodi ni watatu. Mwenye anarekodi anaitwa Dorcas na mwenye ameinama na kabaga hapo hivyo anaitwa Doreen na mwenye anapora simu na mawallet za Ibrah anaitwa Maureen, ladies and gentlemen. Oh my God.
Wamempiga visu, wamempiga visu kaka.
Oh my God, ni ukweli amekufa.
Dada yenu wa Kikenya ndo mbaya bana. Dada yenu wa Kikenya alikuwa na girlfriend wake Mkenya hapo.
Oh my God.
Sasa waliingia biashara pamoja bed space, kuingia biashara pamoja, biashara imekaa almost 6 months.
Guy.
Yule huyo manzi Mkenya akumpea Ibrah pesa yoyote. Sasa jana akaenda kumwambia vipi kuhusu biashara, mbona hata pesa unipi na makubaliano kwa nusu kwa nusu. Huyo demu akamlagailagai pale, kwa sababu pia wana ni palobaa wanakunywa kunywa, akamwekaeka mwekaeka, baadaye akachat na wa Nigeria ndo akamfanyia hivyo. Wa Nigeria wameshikwa wawili, wamefika polisi huko, wanasema dada aliwalipa pesa 800 ili kumuua Ibrah, aliwalipa 800 ili kumuua.
Halafu sasa dada, senti yenyewe wanayomuulia ya kwake, hajaiba pesa yake mwenyewe, ameona tushirikiane tufanye biashara. Hawa walafi wameona hata ushirikiane na nani wewe msenge, wanakuua. Haya, wameenda kumuua kaka wa watu, kaka mwenye watoto wawili, watoto bado wadogo. Kiukweli hakuna mtu anaweza akafanyia mwenzake ukatili alafu akategemea kwamba hatakaa kwa amani. Hawezi, hawezi. Licha hata kama sisi tusifanya chochote, huyu Mungu yupo na anaona kila kitu. Mimi nakwambia, hujui hawa wadada hawajui ni maumivu gani wamesababishia watu, hawajui. Wanajifanya wamepinda, hawajapinda hawa. Kuna watu tunaonekana wema tu, ukituona hivi tumejipodoa tunapita, utasema watu, ila tukibadilika mashetani hawa sio mashetani, wanajifunza ushetani hawa. Da. Ah, fadhali hata ya Tanzania wala watu kidogo wana utu, wana huruma. Hawa Wakenya wengine wana roho mbaya. Haya, sasa amemtoa roho yake, amepata nini? Amepata nini? Da.
Tangu lini kioo imekata mtu ikaua mtu?
Cut, cut, cut.
Na hii wachana, no cut. Hapa watu wameua Ibrah, no cut.
Hao wenye waliua Ibrah waseme tu kweli, si kioo. Kioo inaua mtu vipi? Kioo inaua aje mtu? Hakuna siku kioo inaua mtu. Kwani kioo ilijitoa huko ikakuja ikamkata Ibrah? Hmm? Hapa kama kuna wanawake wametombwa na huyo Ibrah, waseme tu ndio walifika mahali wakasikia uchungu, wakasikia uchungu, wakasikia uchungu, wakasikia uchungu. Sasa ndio wanajaribu kuleta ujinga hapa ya kuongea hapa manyofunyofu, washindwe na walegee kama mapepo huko.
Inen gi nyithindi en gi ionge gi ng'ato gi wach. Ionge gi ng'ato gi wach. Donge nionge gi ng'ato gi wach? Donge nionge gi ng'ato gi wach? Baba, pod aheri osiepa. Pod aheri nyathina. Pod aheri ruoth. Rwath ma oda. Simbana. Pod aheri nyathina. Chop kodwa maber mondo nyithindi oneni. Ketwa gi kwe mondo nyathindi oneni. Chawa gi kwe. Onge wach.
Wuod min Vicky. Dwawach nang'o? Dwago Nyasaye erokamano ichopo. Ne di gi wang'i, ne di gi lal kodi. Tichopo. Home is best. Kata kiduogo kisandu, tiduogo. Kahenyi duogo.
So my suggestion is